Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, habari gani mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kuzitazama taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kugonga vichwa vya habari sana huko katika mitandao ya kijamii. Lakini hii hapa ni moja kati ya update kubwa kabisa ambayo tumekuletea leo ili uweze kujua kuwa ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans. Unaambiwa kwamba klabu ya Young Africans wako mbioni katika harakati za kumnasa beki wa kati. Hapo mwanzo klabu ya Young Africans ilifanya mazungumzo na Wilson Nangu kutoka katika klabu ya JKT Tanzania, lakini makubaliano yao hayakufikia tamati ya kutokana na kwamba beki huyo alihusishwa pia na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa sasa klabu ya Young Africans wamehamisha harakati zao na kuhakikisha kwamba wanapata beki huyo wa kimataifa ama beki mzawa ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi hapo na kuongeza nguvu katika kikosi hiko cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Bana, kabla hatujatazama taarifa hii kwa upana kabisa na kuiangazia taarifa hii, nikukumbushe kitu kimoja, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini kama umeshakwisha kusubscribe hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo. Lakini kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe pia bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kutazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania, utazipata taarifa zetu. Cha kufanya hapo utatazama tu wewe katika simu yako hapo, kwa sababu utakuwa mwanafamilia kabisa wa HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo. Bana, klabu ya Young Africans sasa imeendeleza tena ubabe ama imeendeleza mchakato wake wa kumnasa beki wa kati ambaye atakuja kuongeza nguvu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa hiyo sasa inakuwa ni taarifa mbaya kwa upande wa wachezaji ambao wapo katika klabu hiyo ya Young Africans wa kigeni, kwa sababu hesabu ya wachezaji wa kigeni katika klabu ya Young Africans imeshajaa. Ili kwamba Young Africans waongeze mchezaji wa kigeni, lazima mchezaji aliyepo mmoja aweze kuondoka ili kuipa nafasi klabu ya Young Africans kuongeza nguvu ya kumpata beki huyo ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Lakini ikumbukwe mpaka sasa wachezaji ambao wapo katika klabu ya Young Africans wa kigeni ambao wanatoka katika mataifa tofauti tofauti ni wachezaji 13 ambao wapo katika klabu hiyo ya Young Africans, na hesabu ambayo wamepewa na kanuni ambazo zimetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ni wachezaji 13, wasizidi wachezaji 13. Kwa hiyo ili aongezeke mchezaji mwingine wa kigeni katika klabu ya Young Africans ni lazima mmoja kati ya hawa 13 apungue. Mpaka sasa wachezaji ambao wapo katika klabu ya Young Africans ni pamoja na Diarra ambaye yupo lakini pia kuna Yao Kouassi Attohoula, kuna Moussa Balla Conte, lakini pia kuna Duke Abuya, Chadrack Isaac Boka, lakini kuna Lassine Kouma, Maxi Prince Nzengeli, Pacome Peodoh Zouzoua, Prince Mpumelelo Dube, lakini kuna Ande Boyel, kuna Celestine Akua, Mohamed Doumbia pamoja na Jonathan Ikangalombo. Kwa tetesi ambazo ni za kina kabisa na taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Young Africans ni zinaonyesha kwamba Jonathan Ikangalombo huenda akaondoka katika klabu hiyo ya Young Africans kutokana na kwamba anahitajika beki mwingine wa kigeni ambaye anatajwa kuja kuongeza nguvu katika klabu hiyo. Na taarifa za uhakika kabisa kwamba klabu ya Young Africans inatarajia kumtoa Jonathan Ikangalombo kwa mkopo, ikifanya hivyo kwa ajili ya kupata nafasi kwa ajili ya kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba Jonathan Ikangalombo alikataa kutolewa kwa mkopo na akitaka kama wanataka kuachana naye auzwe moja kwa moja, sio kutolewa kwa mkopo, na hicho kitu ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini katika klabu pekee hapa Tanzania ambayo ilihusishwa naye Jonathan Ikangalombo kwamba huenda atajiunga na klabu ya Singida Black Star ambayo Young Africans wao waliweza kuimention katika klabu ambazo walimpa achague moja ili aweze kupelekwa kwa mkopo. Lakini moja kati ya taarifa ambayo aliweza kuitoa ama majibu ambayo aliweza kuyatoa Jonathan Ikangalombo ni kwamba Yeye hataki kutolewa kwa mkopo, anahitaji kuuzwa moja kwa moja kama watahitaji kuachana naye. Na hii imekuja mara baada ya kutolizishwa na kiwango cha Jonathan Ikangalombo ambaye alikuja katika na ambaye alijiunga na klabu ya Young Africans katika msimu jana katika wakati wa usajili wa dirisha dogo. Jonathan Ikangalombo akijiunga na klabu hiyo ya Young Africans ameshindwa kuonyesha kila ambacho alikuwa anahitaji kukipata katika kiwango chake ambacho amekionyesha katika klabu hiyo ya Young Africans, licha ya kwamba aliweza kuomba aendelee kubaki katika klabu hiyo ya Young Africans na aaminiwe kwa muda mwingine na kupewa nafasi zaidi, lakini pia aaminiwe kwa kupewa jezi namba 10, huenda kwamba ikawa ni jezi yake ya bahati, na ndo yale ambayo aliyazungumza Jonathan Ikangalombo kuelekea kwa klabu hiyo ya Young Africans ambayo mpaka sasa anaitumikia na akiwa na mkataba nayo. Kwa hiyo ili kama klabu ya Young Africans wataweza kuendeleza harakati zao za kupata mchezaji wa kigeni, ni lazima miongoni mwa wachezaji 13 hawa ni lazima mmoja aondoke, na taarifa za kina kabisa kwamba huenda Jonathan Ikangalombo wakamuuza ama wakamtoa kwa mkopo. Lakini pia katika mazungumzo ya Wilson Nangu pamoja na klabu ya Young Africans hayakufikia tamati kutokana na kwamba Wilson Nangu pia alihusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini pia klabu ya Young Africans walimuofa Wilson Nangu ili aweze kuwa mchezaji wao, lakini pamoja na hivyo kutokana na uongozi na management ambayo inamsimamia mchezaji huyu ilikuwa ikiamini kwamba huenda atapata nafasi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini mpaka sasa klabu ya Simba ipo katika kambi yake rasmi ambayo imeikita huko katika nchi ya Egypt katika mji wa Ismailia ambako kambi yao rasmi ya pre-season inafanyika huko, na hatujaona utambulisho wa Wilson Nangu mpaka sasa hivi. Huenda klabu ya Young Africans kama itaweza kufikia mazungumzo na Wilson Nangu, huenda atajiunga na klabu hiyo ya Young Africans akitoka katika klabu ya JKT Tanzania. Young Africans wameweka milioni 300 katika kumnasa Wilson Nangu akitokea katika klabu hiyo. Huenda akashawishika na mkwanja huo mkubwa ambao wameweza kuweka mezani katika kupata nafasi ya Wilson Nangu, beki wa JKT Tanzania ambaye alifanya vizuri katika msimu uliokwisha kutamatika. Lakini pia kuna baadhi ya tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea kwa Wilson Nangu kwamba huenda akajiunga na klabu ya Fountain Gate ambayo pia nao walikuwa wameshakwisha kutuma maombi ya kumnasa mchezaji huyu ambaye amefanya vizuri katika msimu uliokwisha kutamatika. Bana, sisi tuko hapa katika kukupa update na taarifa zote ambazo zitaendelea kuhappen na kutenda katika mitandao ya kijamii hasa za kimichezo ambazo tunakuletea kila siku hapa. So kufanya wewe sasa ni kuhakikisha kwamba unatulia nasi katika update zetu ambazo tunakuletea kila siku, lakini comment yako ni ya muhimu sana wewe mwanafamilia ambaye umependa kuichagua HNT Media kuwa kituo chako bora cha matangazo na taarifa za kimichezo kama hizi. Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo katika comment section, lakini sisi tutakuja kukuletea tutakuja kusoma comment na kukuletea mrejesho juu ya kila ambacho umekicomment. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumekuletea ni hii hapa. Hakikisha kwamba pia una subscribe katika kama wewe huja subscribe, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo lobaki ni moja, ni HNT Media ambayo inawaletea taarifa za kimichezo kila siku, kila wakati. Kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo tuko nayo hapa katika meza yetu ya matangazo kuhusiana na alichokizungumza head coach wa klabu ya Young Africans Romain Folz ambaye yupo katika kuhakikisha anakinoa kikosi hiko cha Young Africans. Nini alichokizungumza na nini kimeendelea tena? Unaambiwa ni mazito makubwa ambayo yameibuka. Endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kuendelea kugang na kupata taarifa ambazo tunakuletea kila siku kuelekea kwa taarifa hii ambayo inaonekana kuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii.